Dirisha dogo la usajili bado lipo wazi mpaka Januari 15 kama ambavyo tunajua na kama ambavyo ni agizo kutoka TFF. Walilifungua Disemba 16 na litafungwa saa 6 kamili za usiku Januari 15, ambapo itakuwa tayari ni Januari 16. Sasa story ni za usajili zinaendelea. As we know kwamba Simba wamefanya usajili wa mchezaji mmoja ambaye ni Tadeo Lwanga na ataenda kutumikia kikosi kwa mara ya kwanza next game ambayo itakuwa ni FC Platinum versus Simba Sport Club kule Harare, Zimbabwe. Lakini kwa upande wa Yanga pia wenyewe wameshafanya usajili wa mchezaji mmoja, namzungumzia Sadio ambaye na yeye kwa mara ya kwanza amepiga mechi yake ya kwanza siku ya jana na ameweza pia kutupia goli katika ushindi wa magoli 3-1 mbele ya Dodoma Jiji, Yanga ilipokuwa ikicheza na Dodoma Jiji kule Arusha, lakini Yanga akiwa ndo mwenyeji wa mchezo na akiweza kutumia vizuri kabisa uwanja wa Arusha, japokuwa kwake ndo ulikuwa ni uwanja wa mwenyeji yani. Sasa tunajua kwamba kuna kikomo cha usajili kwa upande wa Yanga, ukimjumlisha na Sadio watakuwa tayari wamefikisha ile idadi ambayo inatakiwa ya wachezaji 10 wa kigeni. Lakini pia wanataka kufanya usajili mwingine na wanamtoa mchezaji na wanaingiza mchezaji mwingine. Hiyo unaisikia exclusive kabisa kupitia hapa Dream Online TV. Lakini pia mchezaji wanataka kumuingiza naye yupo katika rada za Simba Sport Club. Simba bado wanayo nafasi ya kusajili kwa kuwa wao wapo kimataifa, wameruhusiwa kuongeza wachezaji watano zaidi wa kigeni. Ishu na swali zima linakuja, kati ya Simba na Yanga nani ataweza kumpindua mwenzake katika usajili ambapo wote wanawinda? Stori kamili ni kwamba usishangae siku ukiona Yanga inamtambulisha striker mwenye nguvu na urafiki mkubwa wa nyavu Mnyarwanda Jacques Tuyisenge na kumtoa kwa mkopo star wao kipenzi, namzungumzia Carlinho, Carlos Carlinho ambaye ni amekuwa superstar sana hapa Bongo, the way amefanyiwa mapokezi na klabu ya Yanga. Lakini awali Yanga ilidai kumtaka Tuyisenge anaikipiga APR ya Rwanda kwenye dirisha kubwa. Wakati huo alikuwa ametoka kusitisha mkataba wake na Petro Luanda ya Angola, lakini dili likashindikana na wababe wa Jangwani wakamshusha Michael Sarpong. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, tumethibitishiwa kutoka kwa mmoja wa mabosi wanaosimamia usajili pale Yanga, ni kuwa wameamua kurejea tena kujaribu kumsajili Tuyisenge ambaye ni rafiki wa mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere, na walicheza pamoja Gor Mahia ya Kenya. Chanzo hicho kiliongeza kuwa tayari viongozi wameanza mchakato wa kuwasiliana na APR ili waweze kupewa Tuyisenge ambaye kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market mkataba wake unaisha Juni 30, 2022. Inadaiwa kuwa kama wakifanikisha dili hilo haraka kwenye usajili huu wa dirisha dogo unaofungwa lililofunguliwa Disemba 16, atakuja kuchukua nafasi ya Carlos Carlinho ambaye watamuuza kwa mkopo. Tayari tumewasiliana na viongozi wa APR na kama watakubaliana na ofa yetu kwa Tuyisenge, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuachana na Carlinho ambaye tutamuuza kwa mkopo ili tuweze kupata striker mwenye uwezo wa kupambana kama ilivyo kwake Tuyisenge. Msimu huu tunatakiwa kupata ubingwa, hivyo tunaweka nguvu kubwa katika kuhakikisha tunapata mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kufunga kama Tuyisenge. Hivyo muda si mrefu tutajua matokeo ya ofa yetu hivyo kutoka APR, kilisema chanzo hicho. Carlinho ambaye amejiunga na Yanga akitokea IGD Interclub ya nchini kwao Angola, mpaka sasa amefanikiwa kufunga mabao mawili na asisti mbili kwenye ligi huku muda mwingi akitumika nje ya uwanja kutokana na majeraha ya mara kwa mara. Alipotafutwa ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli azungumzie ishu hiyo, alisema kwa sasa tupo kidijitali na mambo yetu ya usajili tutayaweka kwenye mitandao yetu ya kijamii na sio sehemu Nyingine. Sasa tukiachana kwa walivyofuatilia wao Yanga, lakini pia ni kwamba Simba Sport Club na wenyewe wako kwenye rada hizo hizo za kumsaka Tuyisenge. Tuyisenge anadondoshwa Simba Sport Club na Meddie Kagere, na Meddie Kagere ameweza kuwaelezea the way Tuyisenge alivyo walipokuwa pia pale Gor Mahia wakishirikiana kwa uzuri kabisa pale Gor Mahia, na anamjua sana, na Simba Sport Club wenyewe wako tayari kwa chochote kuweza kukitoa ili mradi wampate Tuyisenge, na tumezipata taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo kwa kuwa Simba Sport Club wanahitaji uimara zaidi pia katika eneo la striker na wameshauriwa pia na kocha mkuu aweze kumwongeza striker mmoja, lakini pia beki aweze kuongezwa pamoja na midfielder mmoja ambaye tayari tunaye Tadeo Lwanga. Sasa tusubiri kwa upande wa mshambuliaji pamoja na kiungo mshambuliaji, ambapo ndo Simba Sport Club wanahitaji kufanya marekebisho hayo pamoja na beki. Kwa hivyo kuna majembe ambayo yatadondoshwa kabla ya dirisha kufungwa, na unaambiwa kwamba dunia itasimama, ndo mujibu hivyo. Sasa rada hizo sijui atakayeshinda ni Simba Sport Club atafanikisha kuweza kumchukua Tuyisenge ambaye naye ametajwa kutua Yanga, lakini pia ametajwa kutua ndani ya Simba, na sio mara ya kwanza Simba kuweza kumhitaji mchezaji huyu ama nyota huyo kutokea kule Rwanda ambaye amecheza na Kagere pale Gor Mahia, lakini pia wanacheza timu moja ya taifa la Rwanda. Alkadhalika pia nikukumbushe kidogo kulishatokea mchezaji ambaye anahitajika na Simba na Yanga. Hapa anamzungumzia Jose Miquissone Luis ambaye Yanga walipanda hadi ndege, waliongea naye, walifanya ya kwao, lakini mwisho siku Simba Sport Club ikaenda kupindua meza na ikamchukua mchezaji yule, na mpaka leo hii hapa ni nyota mkubwa sana ambaye kila klabu kubwa inamtolea jicho kwa uwezo wake. Basi Yanga ingekuwa imelamba dodo, lakini dodo hilo likaenda kuangukia katika uwanja wa Simba Sports Club. Je, kwa Tuyisenge Jacques ni nani ambaye atafanikisha zoezi hilo la kumsajili? Ni Simba Sport Club kwa kumtumia Meddie Kagere ambaye ni marafiki wakubwa sana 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 na Tuyisenge, lakini pia tayari yule anayesimamia masuala ya usajili ameanza ruti za kwenda Rwanda, ama ni Yanga ambayo wameonekana kufanya mausajili makubwa sana na wakiahidi kwamba wanataka kuchukua ubingwa wa msimu wa 2020 2021. Je, ni nani atafanikiwa? Hebu niambie, unahisi kwamba usajili huu kwa atakayefanikiwa atakuwa amepatia ama atakuwa amekosea? Alikadhalika pia wana opportunity nyingine Yanga, wana nafasi nyingine ya kuweza kumfuatilia Justin Shonga ambaye pia ametajwa misimu mingi sana na sijui siku anafanikisha kutua Simba itakuwa vipi. Hebu tusubiri na tuone, dirisha bado liko wazi, mambo bado yanaendelea, na kabla ya dirisha kufungwa usishangae hata ile Januari 15 yenyewe mchana tukapata kushuhudia makubwa zaidi. Mimi wala wewe hakuna anayejua, tusubiri na tuone nani ambaye atamzidi mwenzake kete. Hii ni Dream Online TV na mimi ni Sports Lady Rehema Hamisi, ni kusihi tu kwamba endelea kutufuatilia, habari bado ni nyingi sana sana na zenye uhakika, lakini pia za kuaminika.